Kenya imeadhimisha miaka 35 ya siku ya kihistoria ya Sabasaba kwa maandamano yaliyokumba sehemu mbalimbali za nchi, huku jiji la Nairobi likigeuka kuwa kitovu cha makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Mapema asubuhi ya leo, barabara nyingi za kuingia katikati mwa jiji la Nairobi zilifungwa, huku polisi wakiruhusu tu magari ya dharura na yale ya serikali kuingia jijini, nia ikiwa ni kudhibiti maandamano. Japo baadaye mchana, vizuizi hivyo havikuwa vya muhimu sana, kwani maandamano bado yalisheheni katika kaunti hiyo.
Acha ujinga. Wewe ni nini?
Katika kaunti ya Nakuru, hali haikuwa tofauti sana na Nairobi, waandamanaji wakifunga baadhi ya barabara na kuvuruga shughuli za kawaida.
Kama mnavyoona, hii ni barabara ya Naivasha Nakuru Nairobi Highway na imefungwa kama vile mnaona, hata mawe imepangwa.
Maeneo mbalimbali pia yamekumbwa na hali hii. Kaunti ya Kisii pia ilishuhudia maandamano, waandamanaji wakijitokeza kuadhimisha siku hiyo ya kihistoria. Katika kaunti ya Bungoma, hali ilikuwa shwari asubuhi, lakini ilipofika mchana, maandamano yalianza katikati mwa mji, hali iliyowalazimu baadhi ya wafanyabiashara kufunga biashara zao kwa hofu ya vurugu na uharibifu wa mali. Hata hivyo, tofauti na miaka iliyopita, kaunti za Homa Bay na Kisumu zilionekana kuwa tulivu, wakazi wake wakiendelea na shughuli zao za kila siku bila usumbufu wowote. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.